Ni jana tu aliuza sungura 13. Mnyama mjanja ambaye anaaminika kwamba anaweza kuwa kitega uchumi haswa kwa wajasiriamali kutokana na mapato yake ya haraka.
Rabbit farming mimi nilianza tu kama ile hobby tu. Actually, nilikuwa nafanya rabbit farming, yes, with like nyumbani tu tunaweka rabbits, me and my brothers. And from there tukaendelea tu kuweka until sasa we gained more interest in it. And now sasa imekuwa kama it has become big, yeah, and more serious and commercial.
Mbali na kutoa nyama na kuzalisha kwa wingi ili kujipatia fedha, sungura ana manufaa mengi tangia ngozi yake, kinyesi na hata mkojo wake.
Mkojo wa sungura ni very, iko na nitrogen mingi. So that is why inatumika na big companies to manufacture pesticides ama pia inatengeneza foliar ambayo inasaidia mimea kukua kwa haraka na pia ina act kama fertilizer.
Hula chakula kidogo wala hana gharama kubwa haswa unapoanzisha ufugaji wake.
Kwanza kuna chakula lazima unatafuta chakula kwa wingi, na pia either unanunua hay, that is the main food ya sungura, but also unaweza tumia tu mimea ingine, matawi ya mimea kutoka shambani ambayo inakula.
Huwapa mazingira bora ya kukua na hata kuzaa ili kumsaidia katika kutimiza ndoto yake.
In 2 months inasaviwa and after 31 days it gives birth. The number of rabbits that it gives birth is like approximately 6 to 12. 12 is the maximum.
Anasema mtaji unaohitajika ni kidogo, wala shughuli hii haihitaji mafunzo ya darasa kuitekeleza, mradi wahusishe wataalamu.
Market ni local market. Juu sasa kuna majirani, kuna wengine pia mitandaoni wanakupigia simu wanakuambia nataka sungura. So una deliver anywhere.
Mkojo wa sungura unasemekana kuwa na viwango vya juu vya nitrojeni ambayo ni kiungo muhimu kwa udongo kupokea rutuba ambayo itatoa nafasi mahususi kwa mimea kufana. Dennis Mwendwa, Undugu TV.